Refresh.
It's another Tuesday kwenye Refresh ya Wasafi TV and tunaye mwanamuziki Jay Melody leo, mmoja kati ya wanamuziki ambao wanakuja vizuri kwenye game currently, na ukiachana na kuimba, Jay Melody pia ni mwandishi mzuri sana wa ngoma. Amefanikiwa kuandika hits nyingi sana za wasanii hapa Tanzania, lakini kuna wanaodai kwamba kazi unazoandikia wasanii wengine ni kali kuliko za kwako. Is it true?
Wewe unaonaje? Mimi za ngoma zangu hit kwa sababu kama ukusema kwenye hizi chat za redio ngoma zangu zinakimbizana na ngoma nilizoandika. Huenda ya kwangu ikawa ya kwanza, ya kwake ikawa ya pili, au ikawa ya pili ya kwangu au ya kwake ya tatu hivyo. Zote zinachuana. Alafu pia chengine kinachobeba muziki mara nyingi inakuwa ni fan base ya mtu. Kwa sababu mtu kama, naweza kusema mtu kama Nandy ana muda mrefu kwenye game kuliko mimi. Umeona? Kwa hiyo ana watu wengi. Kwa hiyo hata watu ambao wanamsikiliza, wanataka kupata ladha ya muziki wake wako wengi kuliko mimi. Umeona? Mimi ndo nimeanza muda sio mrefu, nimeanza mwaka 2018. Kwa hiyo unaona jinsi gani nina muda mchache. Hivyo hivyo kidogo kidogo tutasogea hapo. Sio kama eti mimi nawaandikia sana wao hit kuliko zangu. Mimi ngoma zangu kali, sema tu bado watu hawajanijua kihivyo. Yeah, kwa hiyo ndo wao wanapambana nini kama hivyo tunafanya interview, mambo yanaenda, watu wananijua.
Kwani binafsi yako kibiashara ni kipi ambacho kinakuingizia mkwanja mrefu zaidi, kuimba au kuandika?
Kuandika kusema kweli hailipi sana hivyo kwa sababu haijawa rasmi hivyo. Hata hivyo ukiona wasanii ambao wanaandikiwa na wasanii ambao wanataka kuandikiwa bado hawajaifanya hii kuwa ya thamani. Yaani uandishi hawajafanya kuwa wa thamani zaidi. Kwa sababu hata hivyo ukienda unaweza kukutana na mtu akwambia, unamtajia bei yako, dogo, yaani wewe si umekuja juzi tu unajua. Kwa hiyo issue kama hizo inakuwa zinakosesha au zinapindisha biashara nzuri, umeona? Kwa hiyo afu pia sisi tunataka mafanikio ya haraka, unaona? Hakuna mtu asiyetaka mafanikio ya haraka. Tunataka mafanikio, tufanikiwe, maisha yaendelee. Na sisi tuendeshe hata mabenzi ndugu yangu. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naamini kinachonilipa sana ni kuimba na ngoma zangu kutoka kuliko kuandishi. Uandishi nafanya kama sehemu ya biashara yangu. Ikitokea kuna zingine zinanilipa lakini bado hazijafikia kuimba kwangu, bado hazijafikia yani kinachoingia kwenye uimbaji wangu, kwenye nyimbo zangu.
Na tuzungumzie muziki wa live. Live inaonekana kuwa ni muziki ambao unahitaji kidogo professionalism ya hali ya juu, na pia ni aina ya muziki ambao una mashabiki wengi zaidi kuliko playback. Kwa upande wako ni muziki wa aina gani ambao unapendelea? Ni muziki wa live au wa playback?
Kwanza nianze na ila mwisho, niko comfortable kwenye vitu vyote. Ikiwa kuna nafasi ya kufanya live, ni unajua live ina raha sana kwa sababu live unakuwa yani ndo unakuwa wewe real, yani uhalisia wako, kwa sababu ukifanya playback huo sio wewe, umeona? Lakini pia ukiwa mwimbaji wa live inakusaidia sana hata ukienda kwenye show kubwa za mbele Ulaya huko watu wanafanya live. Kwa hiyo usipoanza live huku, usipoanza kujitengeneza huku kuwa msanii wa live, ukienda huku utapata tabu. Na sisi tunatamani kusogea zaidi kwa wasanii wa kimataifa, kufanya kazi nyingi. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku lazima ufanye mazoezi ya kufanya live na uwe msanii wa live. Na mimi naamini live inanoga zaidi. Japokuwa hata playback inanoga, lakini live iko vizuri na tena kwa uprofessional inafaa sana.
Refresh.